Uboreshaji huu kitaalamu tunaita Voters Registration System, ni mfumo ambao unatumika sana katika kujiandikisha na uboreshaji wa daftari, pamoja na matumizi sahihi ya vifaa vya uandikishaji wa wapiga kura ambayo tutajifunza katika semina hii. Inatarajiwa kuwa baada ya mafunzo haya AROs kata, sasa nyinyi mtakwenda kutoa mafunzo kwa waendeshaji wa vifaa hivyo vya kibiometric, lakini pia kwa waandishi wasaidizi. Kwa leo tunafundishwa sisi, tunajengewa uwezo tukawe TOTs. Leo ni mwanafunzi na kesho ni mwanafunzi, tukashirikiane. Inapendeza jambo hili, tukaanza pamoja, tukatembea pamoja na tukalimaliza pamoja. Malalamiko mtakayopewa, natarajia mtafanya kazi kwa weledi. Tukisema neno weledi tunaelewa, lakini pia tumaini langu kwamba mtafanya kazi kwa bidii. Tunajua ni mengi sana kwa wananchi, malalamiko ni mengi sana kwa viongozi wa vyama vya siasa. Hasa wanaweza wakaja watu kuandikishwa, mwingine akawa anakataza, mwingine anasema waandikishwe. Bidii. Tukisema bidii tunaelewa kwamba kujitoa kwa namna ya kupitiliza ndio bidii, lakini pia kwa moyo wa kujituma. Moyo wa kujituma kama tulivyotangulia hapo awali, hii ni kazi ya kitaifa. Kwa kuwa tumeaminiwa sisi, basi tufanye kwa moyo wa kujituma. Kujituma sio kutumwa, ndio tafsiri yake kujituma. Usisubiri uelekezwe, usisubiri usukumwe, yaani wewe mwenyewe utangulie kujisukuma. Kwa hiyo baadhi ya vitu itabidi tuviache kwa sasa na concentration iwe kwenye zoezi hili ambalo liko mbele yetu. Narejea kusema tena, ni zoezi la kitaifa, sio zoezi la mkoa wala sio zoezi la wilaya wala sio zoezi la halmashauri, ni la kitaifa. Kwa hiyo sisi tukilifanya ndivyo sivyo, hata mmoja wetu tu asipojituma kwenye kazi, tukapata changamoto ili zoezi lisiende vizuri, basi tutakuwa tumeharibu zoezi la kitaifa. Aidha, katika zoezi hili litahusisha mawakala wa vyama vya siasa. Kama tunavyojua kwamba wananchi tunakwenda kuwaandikisha, lengo kuu la kuwaandikisha ni kupiga kura, na wanapiga kura kuwachagua nani? Wanasiasa. Sasa kwa mchakato mzima huu tutashirikisha vyama vya siasa. Kwa hiyo kwenye vituo vya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tutakuwa na mawakala wa vyama vya siasa. Kwani jambo hili ni muhimu kwa kuwa linalenga kuleta uwazi kwenye mchakato mzima. Na pia mawakala hao watatumika kuwatambua wapiga kura katika maeneo yao kama wana sifa za kuandikishwa, lakini pia watasaidia kupunguza vurugu.
Na sisi ndio kama vile kwa wa kwanza kimkoa tunataka tuonyeshe mfano. Kwa muhimu ni kuzingatia mafunzo na kila mmoja aelewe, kwa sababu nyinyi ndio mnaenda kufundisha watu. Kwa usipoelewa hapa itakuwa ni changamoto. Ni bora uulize katika level hii ukiwa hapa hapa, kwa sababu kama tumeaminiwa kiasi hicho, tunataka tuonyeshe mfano wa ukweli kabisa. Maana walioomba wengi, lakini waliobahatika wachache. Kwa maana kubahatika, kwa maana mna sifa za kufanya hizo kazi, ndio maana mkachaguliwa nyinyi kati ya wengi. Hivyo wale walioamini tusiwaangushe kwa namna yoyote ile. Kwa la msingi zaidi ni kuzingatia maelekezo na kufuata taratibu zote, na unapopata mkwamo bora uulize kuliko kufanya maamuzi yako binafsi ambayo anaweza kusababisha kidogo shida. Kwa mimi naamini kabisa tume majukumu yao wameyatekeleza kwa wakati.